Mambo yamekucha hapa katika uwanja wa CCM Katoro. Leo ikiwa ni siku ya fainali kabisa kati ya timu mbili, yani Nyankumbu FC lakini pia na Masumbwe Warriors FC. Kipindi cha pili kilianza kwa kila timu kuweza kutuma mashambulizi, lakini katika dakika ya 50 Daniel Atanasi akaweza kuandika goli la kwanza kwa Masumbwe Warriors FC. Katika dakika ya 81 tena kwa mara nyingine Daniel Atanasi, maana nyota iliweza kumwakia pia, akaweza kuandika goli la pili kwa timu ya Masumbwe Warriors FC, na mpaka dakika 90 za mwamuzi zinakwisha, Masumbwe Warriors FC ikawa imetoka kidedea kifua mbele kwa magoli mawili, huku ikiwaacha wapinzani wao Nyankumbu FC wakitoka uwanjani wakiwa wamezorota.
Tangu kamati yangu ya mashindano ingie madarakani, tumebahatika kupata bingwa wa kwanza kutoka wilaya ya Chato 2006 2007, 2016 2017. Bingwa wa pili akatoka mkoa wa Geita. Wa kwanza alikuwa ni Buseresere FC, bingwa wa pili akawa Gipco ambaye kwa bahati nzuri amesonga mbele, yupo daraja la pili. Kabla sijafika kwa bingwa wa sasa, pia nitoe taarifa kwamba bingwa wetu wa FA mkoa amefikia hatua ya tatu ya pili ya FA, mashindano ya FA. Mchezo wake wa kwanza alishinda pale Nyankumbu na mchezo wa pili akashinda pale Nyamagana, alishinda dhidi ya Phantom ya Mwanza. Na sasa amepangiwa mchezo wa tatu dhidi ya Kumunyange, mchezo utakaofanyika katika uwanja wa Nyankumbu siku ya Ijumaa. Tunawakaribisheni sana. Kwa hivyo nimejaribu tu kutoa mfano huo kwamba ijulikane kwamba leo tumeshuhudia mchezo utadhani tunaangalia ligi daraja la kwanza. Kwa hivyo niwapongeze sana sana na kipekee uongozi wangu wa Gerefa, pateni faraja kwamba mkoa wetu umeadvance sana kimpira, ndio maana tunaowapata kama mabingwa wanafanya vizuri. Lakini katika uongozi wangu kama ambavyo nimesema, mshindi wetu wa tatu sasa wa kombe la ubingwa wa mkoa wa Geita ametoka katika wilaya nyingine. Na hapa namaanisha kwamba tuko very fair, tuko fair kabisa. Mwenye uwezo wake atashinda. Huyu aliyeshinda leo hajatoa senti kwetu, ameshinda kwa uwezo wake na ni matumaini yetu kwamba atatuongoza vyema. Nitoe wito kwa viongozi wa Masumbwe Warriors kwamba ligi ya mabingwa wa mikoa inaanza Januari. Ligi ya mabingwa wa mikoa inaanza Januari. Hatujui tutapangwa kwenye kituo gani, lakini kama ada katibu wetu ataomba kituo. Kama tutaruhusiwa itakuwa vyema kama tulivyoruhusiwa awamu ya Gipco. Kwa hivyo haitakuwa busara sana kwa bingwa wetu kuvunja kambi. Leo ni tarehe 11 Disemba na ligi hatujui ni tarehe ngapi mwezi wa kwanza. Kwa hivyo kama mtavunja kambi basi mtakuwa mmerudi nyuma sana kimaandalizi. Mambo mengine ya kilogistics tutaendelea nayo. Lakini baada ya kusema hayo, sijajua kama katibu wangu wa Gerefa ana jambo la kusema, lakini nimpongeze mzabuni wetu. Mzabuni wetu Bwana Sadat. Nadhani bado anafanya mahesabu. Huyu bwana mdogo amejitahidi sana. Pamoja na kwamba tulikuwa tunapata fungu dogo kwake, lakini tumeshuhudia mara nyingi watu wanaingia uwanjani wachache kiasi kwamba hata zile fedha kidogo anazotoa hazirudi. Kwa hivyo nimpongeze sana. Alafu pia nitoe taarifa kwa viongozi wa FA waliopo hapa, na kama hawapo taarifa hizi wafikie kwamba wakati ligi ya mabingwa wa mikoa inaendelea Januari, ligi ya mabingwa wa wilaya mkoa wa Geita itaanza Januari pia. Tarehe na kituo tutapanga baadaye. Kwa hivyo mkae na taarifa hiyo, isije ikafika muda kwamba Disemba inaisha. Tutazidi kuwakumbusha, lakini Disemba iishe huku tukijua kwamba tutakuwa na ligi nyingine. Kama Katoro pamevutia, tutaangalia kama tutaleta kituo tena hapa. Maana kidogo lazima nipongeze hali ya utulivu ya wanakatoro. Imefika mahala hata ulinzi hatukuwa nao, lakini ligi yetu imeisha salama sana. Kwa hivyo niwapongeze sana jamii ya Katoro na mmetuvutia. Huenda kama Mungu atapenda tutawaletea mashindano mengine. Baada ya kusema hayo, katibu, kama hauna jambo, labda niendelee tu na mtiririko wa zawadi. Ni muombe, bahati mbaya ligi yetu haina mdhamini. Nimesema tu tulipata mzabuni ambaye alizabuni mashindano haya. Imefika mahala kuna dogo moja, mchezaji mmoja machachari sana ambaye alifunga hat-trick.
Na tukawa tumeahidi kwamba tungeweza kumpa zawadi ya mpira wake kama ilivyo desturi, lakini kwa sababu ya uhaba wa mipira tukawa tumeshindwa zoezi hilo. Kesho tutatafuta nafasi, katibu wake na yeye tupange muda aje tumkabidhi mpira mpya badala ya kumpa mpira ambao umechoka. Tumpe mpira mpya kwa sababu mipira mipya tulionayo hapa tunaigawa kwa ajili ya zawadi.